Ya, bado ni kutokea hapa Mlimani City Century Cinemax katika uzinduzi wa movie premiere Heaven Sent ya kwake Wema Sepetu. Tumekutana na moja kati ya wadau wakubwa sana wa muziki wa Bongo Flava wenye mchango mkubwa sana. Inakuwaje Mubenga?
Bana poa, niambie mzee.
Uko fresh?
Kwa fresh.
Connection ya muziki wa Bongo Flava na ujio wako katika uzinduzi wa movie hii mpya ya Wema Sepetu, unaweza ukazungumzia vipi?
Kwanza kabisa labda ningekukumbusha mziki wetu wa Bongo Flava na tasnia ya filamu ni kama pete na kidole. Kama unakumbuka mwanzoni kabisa mwa movie, nakumbuka za Bongo Movie za mwanzo kabisa ambazo zilianzaga kutoka, nakumbuka ni Girlfriend ambao walifanyaga wakina Mona Lisa, wakina TID, wakina GK nani ya. So tuna mahusiano mazuri sana. Yaani wote sisi tuko kwenye tasnia moja. Tofauti tu kwamba sisi tunafanya mziki au wanafanya filamu, lakini wote sisi ni kitu kimoja. So nilipopata mwaliko kutoka kwa meneja mwenzangu Petimani, nikasema sina budi, acha niende nikasupport.
Asante kwa kutukumbusha hiyo historia kidogo ambayo inatuonesha ni kwa jinsi gani Bongo Movies na Bongo Flava kama pete na kidole vile ambavyo umezungumzia. Wewe ni shabiki wa Wema au ni shabiki wa Bongo Movie?
Mimi ni shabiki wa Bongo Movie. Nawapenda Bongo Movie karibu wote. Wote nawapenda kwa sababu wanafanya vizuri. So nimeshaenda kwenye uzinduzi nyingi sana za Bongo Movie, hii sio mara yangu ya kwanza. Mara nyingi ninapopata nafasi na kama niko hapa hapa Dar es Salaam, huwaga lazima niende.
Wakati Petit Man anakualika au kumuuliza chochote labda kutaka kukijua ambacho kilikupa hamu ya kuamua kufika na kuwahi kama ulivyowahi siku ya leo,
Nisiwe mnafiki na ufahamu uwezo mkubwa wa Madam Wema kwenye uigizaji. So hata Peti alivyoniambia nilikuwa najua tu kabisa kwamba nakuja kuenjoy, yani nakuja kuona kitu kizuri. Yeah.
unategemea kitu gani sasa kikubwa zaidi?
Nategemea mapinduzi kwa sababu kama unavyojua kila kazi ina changamoto yake. So madam amefanya kitu kizuri kwa namna ambavyo nimeona teaser. Yeah, kwa hiyo na imani wa Tanzania wataipokea kwa mikono miwili na watamsupport kwa kununua filamu yake.
Najua nilipoanza kuzungumza ni mmoja kati ya meneja au wadau wakubwa wa muziki pia, uliposikia jina Mubenga kuna maswali mengine ambayo umejiuliza katika kichwa chako. Moja kwa moja twende kwanza, kabla ya kuyajua mengine, kwako Mubenga, sasa hivi ni wasanii gani na gani waliopo chini yako?
So far sasa hivi niko na msanii mpya kabisa. Kama unavyojua mimi ni mtu ambaye napendaga kwenda in deep zaidi, waga napenda kuvumbua vipaji, umeelewa? So na kijana mpya anafahamika kama jina la Sosi, Sosi Benga, Sosi Mapenzi, umeelewa bwana, ndo msanii wangu mpya ambaye ndo official na nafikiri sasa hivi Watanzania wanaelewa ninavyosema Sosi na maanisha nini.
Sosi Benga, jina ulimchagulia?
Yeah, katika majina yeye Sosi alikuja nalo, lakini mimi katika kumuongezea chachu, so unajua lazima umpe ma AKA yenye kuamsha kidogo. So nikampa hilo Benga, nikampa na mapenzi kwa sababu anafanya mziki wa mapenzi zaidi. Yeah.
Ommy Dimpoz ni msanii ambaye umemtoa mbali na umemfikisha mbali pia. Katika kuyazungumzia hayo, yapo ambayo yanaendelea kwa sasa. Ukiwa kama mtu ambaye ulikuwa karibu sana na Ommy Dimpoz, unadhani tatizo kubwa ni nini?
Kwa sasa siwezi kujua tatizo kubwa hasa ni nini, lakini tukizungumza kwa namna ambavyo mimi nimefanya kazi na Ommy, vitu vingi vinavyomtokea sasa hivi sielewi, hata mimi nashangaa kwa sababu ukiangalia hata kwenye game yetu afanye vizuri tena, umenelewa, sijui anakosea wapi. Na ya ukiangalia hata kazi hazina ubora wa vile, umenelewa bwana, hazitoki kwa wakati, umenelewa bwana, kwa sababu nakumbuka sisi wakati tunafanya kazi kuanzia Nainai, baadaye MIU, Tupogo, sijui Ndagushima, sijui Wanjela, ni nyimbo ambazo zilikuwa zinatoka kwa wakati. Umeshanielewa? Yeah, ni nyimbo ambazo zilikuwa zinatoka kwa wakati na hata tulivyokuwa tunatoa mapokezi yake yalikuwa ni makubwa sana. Sasa sijui labda yeye mwenyewe anajiona wapi, lakini mimi simuoni pale ambapo nilipokuwa nimemfikisha.
Tatizo lililopo au lililojitokeza kati yake na Diamond pamoja na posti aliiposti, huo ni mmoja kati ya watu ambao uliposti na kukemea kuonesha kama kulaani kitendo ambacho alichokifanya Ommy Dimpoz. Unazungumzia vipi swala hilo?
Kiukweli hakuna mtu ambaye alipenda issue ambayo Ommy ameifanya, na kama kuna mtu alipenda basi labda huyu ana ushabiki au ana sababu zake binafsi za kupenda kile ambacho Ommy amekifanya. Lakini tukija kwenye uhalisia, sidhani kama ni sawa, umeelewa bwana, mtu kufanya jokes au masiala ya mzazi wa mwenzie. Umeelewa bwana, kwa sababu mama ni kitu kingine, mama ni Mungu wa pili, umeelewa, sio kitu cha kuchezea. So kama Ommy alikuwa amekwazikwa labda na vitendo ambavyo amefanyiwa na Diamond, Ommy yeye angedili na Diamond kuliko familia yake. Kwa sababu kugusa familia ni kama kutoka kwenye topic, yani kwenda nje ya mada, kuvuka mipaka yani. Umeelewa bwana? Yani hata kama ningekuwa mimi nisingekubali. So nilivyoona vile nikasema haiwezekani. Mimi Ommy ni mdogo wangu, nimemzidi umri. So vibaya kumueleza kama amekosea.
So unaamini yale ni masihara kama ulivyozungumza na hakuna ukweli wowote?
Nimesema haitakiwi iwe uwe serious au uwe unafanya masiala. Yani haitakiwi kuchezea mzazi wa mwenzio. Umeelewa? Kwa hiyo kama alikuwa anafanya masiala, hayatakiwi masiala vile, na kama alikuwa yuko serious basi ajue kabisa kwamba amekosea na anatakiwa amuombe radhi Diamond.
Neno la mwisho kwa watazamaji wa Global TV, kwa mashabiki pia ambao wanasubiri kuiona movie mpya ya Wema Sepetu, na kwa mashabiki pia wa kazi za sanaa au kazi za muziki wa Bongo Flava.
Neno la mwisho, tuendelee kuangalia Global TV na pia tuendelee kusupport muziki wa nyumbani, tuendelee kusupport filamu zetu, tuendelee kusupport vitu ambavyo vimetupunguzia ukosefu wa ajira huko mtaani. Kama ukiangalia Bongo Flava imeajiri watu wengi sana, watu ambao pengine labda wangekuwa majambazi, wangekuwa wakabaji, umeelewa, lakini sasa hivi kutokana na mziki wamekuwa waimbaji wazuri, umeelewa bwana. Pia hivyo hivyo kwenye filamu, umeelewa bwana. Kwa hiyo kitu kikubwa ambacho ninachoweza kusema mimi ni meneja wa msanii wa Bongo Flava kama nilivyosema mwanzo, anaitwa Sosi. Tayari tumeshatoa kazi yetu mpya, inapatikana kwenye YouTube, inapatikana wasafi.com. Unaweza kwenda Wasafi uka download, umeelewa bwana, kwa kumsupport kijana wangu na yeye aweze kufika mjini. Yeah.
Shukrani sana, much respect kwako. Unaweza pia kuendelea kuitazama Global TV kwa kuhakikisha unabofya sehemu iliyoandikwa subscribe chini ya video hii. Sina la ziada, niite Kelvin Shayo, tukutane katika vipindi vingine.
Ishi bila wasi na Red Relax. Jiunge na vifurushi vyetu vya Silver, Gold na Platinum na utapata dakika nyingi za kupiga mitandao yote, SMS na MB pamoja na dakika za kupiga simu nje ya nchi. Kifurushi chako kinapoisha, una uwezo wa kufanya kijinunue au kijirudie chenyewe upya, huku dakika, SMS na MB zako ambazo hazijatumika zikihamishiwa kwenye kifurushi chako kipya. Si hayo tu, ukinunua kifurushi cha Red utaweza kufurahia huduma za app ya sokoni bure, taarifa fupi za M-Pesa bure, kipaumbele ukitembelea duka lolote la Vodacom nchini na ukipiga simu huduma kwa wateja na kuarifiwa ukipiga simu na kuikosa bure. Piga nyuta 149 nyuta 01 alama ya reli, chagua Red sasa, uishi bila wasi.
Ili usipitwe na matukio muhimu ya kitaifa na kimataifa, exclusive interviews za wasanii na wanasiasa maarufu, jiunge na familia ya Global TV Online. Kwa wewe mtumiaji wa kompyuta au laptop, fungua browser kisha search neno YouTube. Ikifunguka, andika neno Global TV Online na usearch. Baada ya kufunguka, subscribe na ujiunge nasi, kisha bonyeza alama ya kengele na usave. Hapo utakuwa umejiunga na utapata taarifa kwenye email yako kila kinachojiri Global TV Online papo hapo. Global TV Online, ulipo tupo mubashara.